Tunajua kabisa maji hayana mbadala. Nakumbuka tulikuja na Mheshimiwa Rais hayati pale kwenye shamba la miti pamoja na Mheshimiwa mbunge wenu kutoa kilio chake, lakini Mheshimiwa Rais hayati akaniambia usisahau Chato, naomba utusaidie. Lakini baada ya kufa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mimi aliniita ofisini na tulikuja kwenye msiba tukakutana naye, akaniambia kuna ahadi ambazo zimetolewa kule Chato lazima zitekelezwe, na akanipa milioni 400 nikazituma haraka. Leo nimekuja kuona kazi iliyofanyika, nimeridhika sana. Hongereni sana watendaji wetu. Yaani mmenivisha nguo hii. Kazi ingejengwa na mkandarasi ingetumia mapesa mengi sana. Tumewapa milioni 400, wamejenga matenki ya lita 150,000 mawili na lita 100,000 moja na pump house. Sio jambo jepesi. Hongereni sana. RM Geita, hongera sana. DM Geita, hongera sana kwa timu nzima hapa, mmenivisha nguo kubwa. Mimi ninachokifahamu kwenye mradi wa maji kuna sehemu tatu ama nne. La kwanza intake tayari tumeshajenga. La pili ni matenki, si ndio? La tatu tunakwenda kwenye distribution. Kwa hiyo jambo la haraka ili tuweze kukamilisha huu mradi lazima muagize pampu haraka na mniambie pampu gharama yake kiasi gani, hata kabla maji ajenda maeneo mengine hapa katika walikopo kwenye tenki wananchi waanze kunufaika, sababu pampu ndio moyo. Kwa hiyo hauna sababu mpaka ukamilishe maeneo mengine kwamba tunaanza kuweka hii pampu ili wananchi maji yaingie kwenye tanki waweze kunufaika, wakati mnapeleka mabomba maeneo mengine. Napokuwa karibu na walidi lazima mnukie. Wakati mwingine changamoto inakuja, mnajenga matenki nakamilisha vituo, lakini bado havina maji, mnatumia miezi 6 kuagiza pampu. Hapa tutekeleze mradi kwa njia tofauti. Agizeni pampu, tenki limekamilika, maji yaingie kwenye tenki, watu waweze kupata huduma ya maji. Eneo lingine tumeona component hii inahitaji zaidi ya kilomita 60 ya mabomba, na mmesema gharama ya mabomba ni zaidi ya bilioni 4. Mheshimiwa Kalemani, sisi tunaenda kwenye kamati, nitawaita watu ambao wamechukua tenda kwa ajili ya mradi huu, tutawapatia fedha, mabomba yote yaje hapa, mradi uanze kujengwa, tuukamilishe, wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu una manufaa makubwa. Umetupa bilioni 5.6, mmeshatutengea, lakini mmeshatoa milioni 400 na matokeo yake kama unavyoona. Ni mradi mkubwa, una manufaa makubwa sana. Mradi huu kwa ujumla wake kama alivyoeleza mtaalamu utachukua kata tatu, zaidi ya vijiji 17 na vitongoji zaidi ya 42. Kwa unaweza kaona manufaa ya mradi huu ni makubwa sana. Wananchi walioko hapa wanasubiria tu tarehe ni lini. Yaani pamoja na mazuri haya yote, angwende sana wadogo wana. Ni lini unakamilika waanze kutumia maji haya? Kwa sisi tutapenda sana tukisikia kauli yako tu kwamba kuanzia tarehe fulani maji yanaanza kumiminika, ndio raha ya wana Kibehe, raha ya wana Mganza, raha ya wana Bongera. Hilo ni jambo la kwanza ambalo, lakini la pili, kwa kweli mradi ni muhimu. Kwa Kibehe hapa nilikuwa na shauri wataalamu wetu wabuni utaratibu wa maji haya kuweza kufikia vitongoji vyote ili kusudi wana manufaa kwa wananchi wote badala ya kwenda kwenye baadhi ya maeneo machache. Itasaidia sana. Lakini kwa kule Mganza utakapokwenda, mradi unatoka Mganza kwenda Bongera. Kata ya Bongera kwa maelezo ya mtaalamu una kijiji kimoja. Kwa hiyo unaacha vijiji, kuna kijiji cha Katete, na kijiji cha Vandwampuli na kijiji cha Mwerani. Sasa na Mkorani. Lakini hata Mwerani kule Mganza haujafika. Kwa kuna Mkorani, kuna Mwerani, Vandwampuli na Katete. Ombi langu wafanye extension. Utaleta sasa kero kwa wale wachache watakaopata dhidi ya wengi ambao watakosa mradi huu. Ukizingatia mradi huu sasa ndio kichocheo cha maendeleo cha wananchi wao. Kwa hiyo niombe vile vijiji vitatu vya kata ya Bongera viongezwe. Na kile kijiji cha Mwerani cha kule Mganza ambacho hakijafika sana na chenyewe kiingizwe. Na vitongoji vya hapa Kibehe mpaka kule Kikumba Hitare na vyenyewe viingizwe ili tumalizane kabisa na wananchi watafurahi sana.